Cari fratelli e sorelle del Canada, come sapete verrò tra voi soprattutto nel nome di Gesù incontrare e abbracciare le popolazioni indigene.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amekubali mwaliko kutoka kwa viongozi wa serikali ya Canada pamoja na Baraza la Maaskofu Katoliki Canada kutembelea nchi yao kuanzia Jumapili tarehe 24 hadi Jumamosi tarehe 30 Julai mwaka 2022 atakaporejea tena mjini Vatikani kuendelea na maisha na utume wake kama alifa wa Mtakatifu Petro. Akiwa nchini Canada, Baba Mtakatifu atapata nafasi ya kukutana na kuzungumza na watu asilia wa Canada. Ataadhimisha ibada ya misa takatifu, ataadhimisha liturujia ya neno la Mungu, dira na mwongozo wa maisha ya waamini. Anatarajia kukutana na kuzungumza na viongozi wa serikali, wawakilishi wa watu asilia nchini Canada pamoja na wanadiplomasia wanaoziwakilisha nchi na mashirika ya kimataifa nchini Canada. Baba Mtakatifu atakutana pia na kuzungumza na wakleri, watawa na majando kasisi katika maadhimisho ya masifu ya jioni Alhamisi tarehe 28 Julai mwaka 2022. Akiwa mjini Quebec atakutana na kuchonga kwa faragha na Wajesuiti wanaoishi na kufanya utume wao nchini Canada, hasa wakati huu wanapoadhimisha mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Baba Mtakatifu kabla ya kurejea mjini Vatikani atakutana na kuzungumza na wawakilishi wa watu asilia nchini Canada. Baadaye atazungumza na wanafunzi wa zamani, vijana na kuhitimisha hija ya kitume nchini Canada kwa kuzungumza na wazee wenzake. Anatarajiwa kuwasili mjini Roma Jumamosi tarehe 30 Julai mwaka 2022. Hija hii ya kitume inanogeshwa na kauli mbiu Walking Together, yaani kutembea pamoja. Haya ni matembezi yanayohitaji kuwa na mwelekeo na lengo maalumu, yaani upatanisho unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, ukweli na uwazi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 17 Julai 2022, mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, aliwaambia waamini kwamba tarehe 24 Julai 2022 anatarajia kufanya hija ya kitume nchini Canada ili kukutana na kuzungumza na watu asilia nchini humo na hivyo kuchangia katika safari ya uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Baba Mtakatifu anatambua mchango uliotolewa na Wakristo wengi katika mchakato wa utamadunisho, lakini pia kuna taasisi za kidini ambazo zilichangia sera ambazo zimekwenda kinyume cha utu, heshima na haki msingi za watu wa asilia wa Canada. Katika jitihada za kutembea pamoja, Baba Mtakatifu amekwisha kukutana na kuzungumza na wawakilishi wa watu asilia wa Canada ili kuonesha machungu yaliyogandamana na sakafu ya moyo wake na mshikamano kwa matatizo waliokumbana nayo. Kumbe hija hii ya kitume nchini Canada ni mchakato wa kutembea pamoja kwa ajili ya uponyaji na upatanisho wa kitaifa ambao tayari umekwisha kuanza. Baba Mtakatifu tangu sasa anapenda kutoa shukurani zake za dhati kwa wale wote wanaochakarika usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba hija hii ya kitume inafanikiwa. Na waalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kumsindikiza kwa sala na sadaka zao katika hija yake ya kitume.
Ulipoparuzana ulijichafua, ukampa jeuri yule muovu. Ukipatana leo ataaibika. Haya tumwaibishe, tuanze upya kabisa. Narudi zangu mimi kwa upatanisho, narudi kwa amani, turudiane. Hayo niliyokukosea unisamehe, na uliyonikosea nimekusamehe ndugu yangu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisko tarehe 28 Machi mwaka 2022 alikutana na kuzungumza na ujumbe wa watu 10 kutoka Baraza la Watu Asilia wa Canada waliokuwa wamesindikizwa na baadhi ya maaskofu Katoliki kutoka nchini Canada. Baba Mtakatifu alitenga muda maalum wa kuwasikiliza wahanga wa ubaguzi wa rangi ili kutambua ukweli na hivyo kuanza mchakato wa ujenzi wa msingi wa haki, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Si rahisi sana kuweza kufuta mateso, machungu na changamoto walizokutana nazo katika historia na maisha yao. Jumuiya ya watu asilia nchini Canada inasema kwamba ina uthibitisho wa makaburi ya wanafunzi 215 waliozikwa kwenye shule ya British Columbia School, moja ya shule zilizokuwa zimetengwa ili kutoa nafasi kwa wazawa kuweza kushiriki katika maisha ya jamii nzima. Makaburi haya yamegunduliwa kwenye eneo la Kamloops Indian Residential School iliyofanya kazi zake kuanzia mwaka 1890 hadi mwaka 1970. Hawa ni wanafunzi waliopotea katika mazingira ya kutatanisha na wazazi pamoja na walezi wao hawakupatiwa maelezo ya kutosha.
Shule kama hizi zilikuwa zinaongozwa na kuendeshwa na makanisa nchini Canada. Tume ya Haki na Upatanisho wa Kitaifa nchini humo inasema kwamba zaidi ya wanafunzi 4,100 walifariki dunia katika mazingira ya kutatanisha. Kamloops Indian Residential School ni kati ya shule kubwa nchini Canada iliyokuwa inaongozwa na kanisa Katoliki ikiwa na wanafunzi zaidi ya 500 kabla ya serikali kuanza kuiongoza kunako mwaka 1969. Shule hizi kwa ajili ya wazawa nchini Canada zilipelekea mauaji ya kimbari. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana, sherehe ya mwili na damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, Corpus Domini, tarehe 6 Juni mwaka 2021 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, alisema kwamba alikuwa anafuatilia kwa uchungu mkubwa habari zilizokuwa zinamfikia kutoka nchini Canada. Hii ni baada ya kugunduliwa kwa masalia ya wanafunzi 215 kutoka katika shule ya Kamloops waliofariki dunia katika mazingira ya kutatanisha. Baba Mtakatifu alipenda kuchukua fursa hiyo kujiunga na Baraza la Maaskofu Katoliki Canada na watu wa Mungu nchini humo katika ujumla wao kuonesha uwepo wake wa karibu kutokana na habari hizi zinazohuzunisha na kutia simanzi moyoni. Baba Mtakatifu aliwahamasisha viongozi wa serikali na kidini nchini Canada kuendelea kushirikiana na kushikamana ili hatimaye ukweli uweze kufahamika na huo uwe ni mwanzo wa mchakato wa upatanisho na uponyaji wa kitaifa. Hii ni changamoto na mwaliko wa kuondokana na tabia ya ukoloni na hata ukoloni wa kiitikadi kwa kutambua na kuthamini utu, heshima na haki msingi za binadamu, tunu na amana za kitamaduni kwa watu wote wa Mungu nchini Canada. Baba Mtakatifu aliziweka nyoyo za marehemu watoto hao 215 chini ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Anaendelea kuiombea jumuiya ya watu asilia nchini Canada ili iweze kupokea changamoto hii kwa moyo wa utulivu. Baraza la watu asilia wa Canada linamshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu Francisko kwa kutenga muda wake ili kusikiliza kilio chao cha ndani ili kuanza hija ya ukweli, haki, uponyaji na upatanisho wa kitaifa, dhamana inayopaswa pia kutekelezwa kwa makini katika ngazi ya mtu binafsi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hija ya Baba Mtakatifu Francisko nchini Canada kuanzia tarehe 24 Julai hadi tarehe 30 Julai mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Heri wenye kusumbuliwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.